Hatua ya ufunguzi wa kituo hicho cha kikanda Afrika Mashariki kimetokana na uwezo wa wataalamu wa afya hapa nchini kugundua ugonjwa unaotambulika kwa jina la Marburg ambao ulitokea wilayani Bukoba mkoani Kagera.
Dunia sasa hivi magonjwa haya hayana mipaka, na katika kupambana na magonjwa haya hatarishi na ya kuambukiza na ya magonjwa ya mlipuko, nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani zinapaswa kujenga uwezo kwanza wa kuprevent, tuzuie tusipate magonjwa. Africa CDC walitaka sasa tuweze kupata kituo cha kuwafundisha au kujengea uwezo nchi zetu au wataalamu wetu katika masuala ya kutambua magonjwa haya hususan katika hivi vimelea vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wametuma maombi na nafurahi kuona kwamba tumeweza kukubaliwa, na hivyo Tanzania leo tunazindua kituo cha mfano cha kikanda cha mafunzo ya ulinzi na usalama wa vimelea katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii.
Aidha, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali kupitia Wizara ya Afya inahakikisha inalinda usalama wa raia na kudhibiti usambazaji wa vimelea hatarishi katika jamii.
Kuhakikisha usalama wa afya za Watanzania na wote waishio ndani ya mipaka Tanzania unalindwa. Wizara inatekeleza viwango vya kitaifa na kimataifa katika kuhakikisha vimelea hatarishi vinavyotokana na hatua za upimaji na tafiti ndani ya maabara havisambai katika jamii na kuleta madhara kama vile milipuko ya magonjwa. Ulindaji wa vimelea hivi ni muhimu sana kwa kuwa endapo vikizagaa kwa bahati mbaya au kwa makusudi vinaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo kutumika vibaya kama silaha ya kibiolojia, biological weapons.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu ameipongeza serikali na taifa kwa ujumla kwa hatua hiyo.
To the National Public Health Laboratory for really working hard for ensuring that they meet the standards for training. And so today, as we shall hear, we are going to be awarded the certificate as formally from today we'll be able to be as a zonal training site for biosafety and biosecurity in Africa.
Baadhi ya wadau wa kikanda Afrika Mashariki wameunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania kwa kuweza kuzindua huduma hiyo.
Just to remind us, under the Global Health Security Agenda, remember we had a joint external evaluation of our capacities. And when we did the assessment here in Tanzania, this area of biosafety and biosecurity scored, but there were areas to improve.
To acknowledge the government of the Republic of Tanzania for its demonstrated and tangible leadership by the President of the Republic of Tanzania, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, shown within and across your own borders in strengthening of our health systems.
Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuzindua kituo cha mafunzo ya ulinzi na usalama wa vimelea.